Usijaribu kufanya mchezo na mimi. Nahitaji uniletee pesa za kila mwanaume utakayelala naye. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Funga mdomo wako bana. Nani kakufundisha hizi kazi? Samahani, jisamee mwenyewe. Nitakuingizia kiasi chako baadaye. Na kusisitiza, usijaribu kunichezea mchezo. Na kuwapia, ukijaribu kufanya hivyo, lazima niwaambie wazazi wako uchafu unaofanya ili wajue jinsi gani ulivyonyoka. Huyu anaongea, sio kwamba ni mwanaume, hapana, ni mwanamke, lakini ni tomboy. Anamfanyisha kazi za kujiuza na kumrekodi video za ngono huyu binti ili ajipatie fedha. Lakini pia huyu binti wazazi wake ni watu wa Mungu, wanasali sana na wanamwamini binti yao mno, bila kujua wakati anaaga anaenda kanisani usiku, huwa anaenda kufanya kazi ya kuuza mwili wake. Ndo karudi nyumbani usiku akiwa ananyata. Kumbe kaka yake alikuwa bado yuko macho. Nini sasa? Umetoka wapi usiku wote huu? Nimetoka kwenye maombi. Kwani wewe unafikiri nimetoka wapi? Unasema umetoka kanisani? Ndiyo, lakini mbona naona uso wako bado una vipodozi vya kutosha? Dada akatoa jicho kwa uoga na kuanza kutumia nguvu kubwa kujitetea. Huyu binti anaitwa Irene na huyu ni kaka yake anaitwa David. Ni kaka na dada, lakini wazazi wao hawamkubali huyu mtoto wao wa kiume kwa sababu ya muonekano wake wa kibisho na mavazi yake. Wanamuona kama kijana fulani muhuni tu. Leo wakiwa wamekaa sebuleni wakati wa kula, wanamsifia binti yao Irene tu na kuanza kumsema David kwamba ana tabia mbaya na anatakiwa aige tabia njema kwa dada yake. Jamani, mwanafunzi wa chuo huko Lagos, na huyo kijana mwingine ni rafiki yake ambaye anasoma naye, kaja kumtembelea. Oya mwanangu, kwa nini unasoma mpaka kwenye sikukuu? Yaani kwa sasa sitaki mchezo kabisa. Sitaki kupata GPA ya 4.5. Nataka nipate GPA ya 4.6. Mliosoma hivi kuna GPA ya 4.6? Mbona kama katuleta kati? Hem, tuendelee tu. David licha ya usharobaro wake wote, lakini anasoma kinoma yani. Baba David ndo karudi kutoka kanisani. David ikabidi asimame kumsalimia baba yake. David: ndiyo baba. Huyu ni nani? Ni rafiki yangu. Simama umsalimie. Shikamoo baba. Wewe ni Mkristo? Ndiyo baba. Ni Mkristo si ndio? Kanisa gani unasali? Siendagi sana kanisani baba. Baba akamwangalia kwanza mwanaye kisha akarudisha swali lingine. Wewe ni Muislamu? Hapana baba. Unamaanisha husali kanisa lolote? Hapana, kanisani huwa naenda lakini sio mara kwa mara. Umesema wewe ndio rafiki wa mwanangu si ndio? Ndiyo baba. David: na hawa ndo watu wa jamii yako kama kijana wa muumini. Hapo hapo akamgeukia kijana na kumwambia, toka nje. Nimesema toka nje ya nyumba yangu. Jamaa akaondoka zake. Yaani huyu mzee anamuona mwanae kama kijana fulani muhuni hivi kwa sababu ya muonekano na mavazi anayovaa. Leo David njiani akiwa na rafiki zake wanatembea wakiwa wanapiga story. Ghafla akaona gari linasimama maeneo mbele yao, kisha akaona binti ambaye anahisi ni dada yake ndo anatoka ndani ya nyumba ya wageni, yaani guest house, na kuingia ndani ya hilo gari na kuondoka. Akawa kama vile haelewi ni dada yake au kamfananisha. Wakaondoka zao. Alipofika nyumbani, moja kwa moja akaenda kugonga sana mlango wa chumba cha dada yake ili ajihakikishie kule nje alimuona dada yake au vipi. Baada ya kugonga sana mlango bila kufunguliwa, akajisemea au ni yeye nilimuona kule gesti. Akaamua kupotezea tu. Ilipofika asubuhi, akamfuata dada yake jikoni na kumwambia kuwa kama vile kuna sehemu alimuona. Uliniona wapi? Kuna nyumba fulani ya wageni nilikuona unatoka. Hapo hapo Irene akaanza kufoka na kumwambia kaka yake kuwa sio bure, itakuwa anatumia bangi au pombe. Sasa Irene kaona leo amkomeshe kaka yake, kaficha simu ya mama yake kwa makusudi kabisa na kuchukua kete za bangi kisha kuweka kwenye begi la David. Mama alipofika sebuleni akiwa anatafuta simu yake, Irene akajisemesha, hem, ngoja tuangalie kwenye begi la David. Kuangalia, akaitoa ile kete ya bangi ambayo ameweka kwenye begi la kaka yake. Mama, hivi unaona mwanao vitu anavyotumia sasa hivi? David ikabidi ashtuke kwanza. Mama, hiyo sio yangu. Hebu acha kunifanya mjinga. Unatumia madawa ya kulevya ndani ya nyumba yangu. Mama, mimi situmii madawa wala sivuti kitu chochote. Hata nyie mnajua, hatujui kitu wowote. Dada akaamua kumpakazia ubaya kaka yake ili asionekane mtu wa maana hapo nyumbani, kwa sababu anaelekea kujua siri yake ya kuwa mdangaji. Baadaye David akamfuata dada yake chumbani. Najua wewe ndio umeniwekea ile kete ya bangi kwenye begi langu. Unamaanisha nini? Usijifanye hujui chochote. Nilikuchunguza jinsi ulivyokuwa unaongea pale mbele ya mama. Irene alipoona kuwa anaenda kushindwa majibizano dhidi ya kaka yake, akaanza kupiga kelele kuwa anaomba msaada, kaka yake anataka kumuua. Siku iliyofuata David akaingia tena chumbani mwa dada yake na kuanza kukagua kitu gani dada yake anakificha. Kuangalia kitandani akakutana na pochi. Akaanza kulikagua pochi la dada yake. Kwenye harakati za kukagua akakutana na kondom na dada yake ndo anaingia. Unafanya nini chumbani mwangu? Hatimaye nimejua ulichokuwa unatuficha. Kumbe huo unaaga eti unaenda kanisani.
Kumbe unaenda kwenye mambo yako. Irene akabadilisha mchezo hapo hapo na kumwita mama yake kumwambia kuwa nimemkuta David ananiwekea kondom kwenye pochi yangu. Mama akafoka sana na David akatolewa nje. Yaani wazazi wa Irene wanamwamini sana binti yao kuwa hawezi kufanya hayo mambo. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.